Unwani khutba yetu ya leo, yale matendo mema ambayo kwamba yanakufikia wewe baada ya kukufa kwako, baada ya kuondoka kwako katika hii dunia. Laqad bayyana Allah subhanahu wa ta'ala anna ma ya'maluhu al-insan fi waqti hayatihi fa innahu yuktabu lahu 'inda Allah ta'ala min khairin aw sharrin, wa kadhalika ma ja'alahu fi hayatihi ba'da ma yamut. Laqad bayyana Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ashaweka wazi ya kuwa chochote ambacho kama mwanadamu anafanya hapa duniani akiwa ako katika uhai wake, yale matendo yatakuwa ni yenye kurekodiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kheri yake hadi ya shari yake hivyo hivyo. Wakadhalik ma ja'alahu fi hayatihi ba'da ma yamut, na kile ambacho kama huyu mwanadamu ameiwekea misingi ikawa ni vitendo ambavyo kwamba yenye kuendelea, hiyo pia nayo itakuwa ni yenye kumfikia huko aliko kaburini baada ya kufa kwake. Ikiwa ni mema amebakisha hapa duniani, yatamfikia hayo mema yake. Ikiwa ni maovu ameyabakisha hapa duniani, haya maovu pia nayo yatakuwa ni yenye kumfikia huko aliko. Fa innahu yuwarithu shay'an imma an yanfa'ahu au an yadhurrahu ba'da wafatihi. Kila ambacho kwamba mwanadamu akawa ni yenye kubakisha katika hii dunia, amerithisha mwingine yale matendo ambayo kwamba yeye alikuwa akiendelea nayo, mwingine akaja ni mwenye kuiga yale matendo yake ambayo yeye alikuwa akiishi nayo hapa duniani, yale matendo pia nayo yatabaki ndani ya hii dunia. Ikiwa ni mazuri utalipwa huko huko uliko kaburini, ikiwa ni mabaya hivyo hivyo pia nayo utakuwa ni mwenye kulipwa mabaya yake, kwa sababu yale ambayo kwamba uliyoyalima hapa duniani mavuno yake ni penye ambapo wewe wakati yuko. Walaqad bayyana an-nabi sallallahu alayhi wasallam hadha biqawlihi inna Allaha tasaddaqa alaykum 'inda al-mauti bithuluthi amwalikum. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema kuainisha maneno kama hayo, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, tasaddaqa alaykum, amewapieni khiari kwenu, inda al-mauti, pale mja atakapokutiwa na mauti, bithuluthi amwalikum, mtu ako na uwezo ya kutenga mali yake thuluthi moja, yani mali agawanye mara tatu, alafu moja aambie wale watu wake, hii mali yangu mimi niko na kiasi fulani ya mali, moja katika hii mafungu matatu pelekeni mosque, pelekeni sehemu ya kheri, fanyeni na jambo ambalo kwamba ni ya kheri, kama kujenga msikiti, kama kusomesha watoto madarasa, vitu kama hivyo jaribuni kufanya nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumpea fursa mtu hadi ile wakati ya kifo yake awe ni ako na uwezo wa kuitoa sadaka, sadaka ile ambayo kwamba itakayekuja kumsaidia huko mbeleni. Bimaana anna almar'a inda mautihi yumkinu an yatasaddaqa au an yusi bithuluthi malihi, pale mtu atakapokufa ako na uwezo ya kuleta wasia kwa familia yake, aseme mali yangu mgawanye mara tatu, moja kati ya hiyo mafungu matatu toeni sadaka, pelekeni msikiti, pelekeni wale watoto ambao kwamba ni yatima, saidieni ni kile ambacho kwamba ni ya kheri mfanye nayo, hatta yabqa lahu ajrahu ba'da wafatihi, ili malipo yale ambayo kwamba anayafanya wakati hiyo iweze ikabakia huko akhirani kwake, iwe ni yenye kumfikia. Walaqad jamaa ba'du ahli ilmi alhadith allati jaat fi al-ujuri allati tabqa laka ba'da mautik fabalaghat 40 hadithan. Ulama wamesanya katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zile ahadithi ambazo kwamba yenye kutegemeka, wakawa ni wenye kuisanyasanya, wakafikisha hadithi 40. Hadithi 40 zote zilikuwa zinaielezea mtu baada ya kukufa kwake amali gani atakuwa ni mwenye kuacha hapa duniani, thawabu ya hiyo amali itakuwa ni yenye kumfikia. Sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia Idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalathin. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu atakapokufa akazikwa akatolewa katika hii dunia, amali yake matendo yake yote ni yenye kusimama isipokuwa amali namna tatu. Kwa kumbe kuonyesha kwa kuwa mtu atakapotoka katika hii dunia iko amali bado angali huko, ni sawasawa na yule ambaye kwamba bado wako hai anatenda matendo mazuri. Yeye hayuko, siku ya kufanya mazuri kwake yamekatika, lakini kwa yale amali ambayo kwamba atakayebakisha ndani ya hii dunia, amali yale yatakuwa ni yenye kumfikia huko aliko, atakuwa ni mwenye kuandikiwa kila siku na malaika, ni sawasawa na yule ambaye kwamba anatenda mema huko ambayo yeye aliko. Fabalaghat 40 hadithan. Ulama wamesanya hadithi kama hizo ambazo kwamba yenye kuiongelea mtu akikufa, matendo ambayo kwamba inayofanyika hapa duniani, yeye atapata fungu fulani ya thawabu. Wakaisanya takriban hadithi 40 ikhwata al-gharra, kulluha ahadithun tubayinu bid'i al-ujur allati tabqa laka ba'da mautik, na hadithi hizo zote zikawa ni yenye kuieleza mazuri ambazo kwamba utakayebakisha hapa duniani, ama mabaya ambayo kwamba utakayebakisha hapa duniani, malipo yake, ikiwa ni mema ulipo mema, ikiwa ni mabaya ulipo mabaya, yale yote yatakuwa ni yenye kukufikia huko ambapo uliko ndani ya kabri yake, ndani ya kabri yako. Ikhwata al-gharra, nahnu al-yawm naqifu ala wahidin minha, ay min al-ahadith tubayinu fihi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam a'malan ya'maluha al-insan fayabqa ajruha ba'da wafatihi. Leo katika hizo hadithi 40 ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alielezea, baada ya mtu kufa atakuwa ni mwenye kulipwa ujira kulingana na yale ambayo kwamba aliyebakisha hapa duniani. Tutachukua hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tabkhal binafsik, usije ukawa ni mwenye kufanya ubakhili juu ya nafsi yako, ukakataza nafsi yako fadhila hii ambayo ukitoka leo hii katika hii dunia itakuwa ni yenye kukufikia huko ambapo wewe uko, siku ambayo kwamba hakuna matendo yoyote ambayo kwamba utakayokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta rahinun bi fi'latik, na wewe wakati hiyo umeweka rahani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yale matendo ambayo kwamba ulikuwa unayafanya ndani ya hii dunia, uende ukalipwe. Sasa fakaifu wewe tasawwar, fikiria kuwa wewe siku ambayo kwamba unafanyiwa judgment yako ndani ya hiyo kabri yako, bado iko malipo ambayo kwamba inaingia, yani wewe uko na income bado, yale ambayo kwamba uliyafanya unahesabiwa na malaika wanasema huyu mtu yuko kitu ambacho kwamba aliacha huko duniani. Kwa sababu hiyo wewe ukawa unapata nafahati ndani ya hiyo kabri yako. Ikhwata al-gharra, laqad bayyana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min tilka al-ahadith. روى الإمام ابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Imam Ibn Majah katika kitabu yake, anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna mimma yalhaqu almu'minu, miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba inamwendea mtu ambaye kwamba ni mu'min ndani ya kabri yake, min amalihi, kutokana na matendo yake aliyotenda, wa hasanatihi, mazuri aliyotenda hapa duniani, yani yamutu wa tamdi alayhi sana au 10 sinina wa ma fawqa dhalik, mtu afe katika hii dunia aende akazikwe, mwaka ishe, miaka 10 ishe, miaka 100 ishe, miaka 1000 ishe, bado lakini rekodi yake inasoma kwa kuwa huyu mtu bado yuko matendo yeye anayofanya huko duniani, wakati yeye amezikwa karni na karni hapo kwamba zilizopita. Ya wala tazalu al-ujuru, wakati yeye ile ujira malipo ambayo kwamba yeye aliyefanya hapa duniani bado ikawa ni yenye kumfikia yeye, min alhasanat, kutokana na ile hasanat mazuri ambayo kwamba aliyefanya, tusabu alayhi, ikawa ni yenye kumiminiwa yeye mema ambayo kwamba aliyeacha hapa duniani. Yeye kashakufa miaka kadhaa iliyopita, lakini bado yale matendo ambayo kwamba alikuwa ameyabakisha hapa duniani, ameyalima hapa duniani, ameyapanda hapa duniani, ikawa ni yenye kumfikia yeye huko aliko, kila siku akawa ni yenye kuandikiwa ujira, wakati yeye mwenyewe tayari yake ishaisha. Ndio Inqataa ani salah, wakati huyu mtu hakuna swala ambayo kwamba anaiswali hapo kaburini. Inqataa ani dhikra, hakuna adhkar ambayo yeye anaweza kuileta kwa sababu hapo ndani ya kabri yake. Ikhwatal gharra. Inqataa ani tilawati alquran, hakuna Quran ambaye yeye anayepata huko ndani ndio anayesoma kwa sababu kiyama yake tayari ishaisimamia. Li'annahu mat, kwa sababu yeye tayari kashafariki katika hii dunia. Lakinahu ba'da mautihi, lakini baada ya kifo chake huyo mtu kad waratha fil hayati a'malan salihan yujra lahu ajruha ba'da wafatihi, yeye ameibakisha ndani ya hii dunia, hayuko ndani ya dunia, ameshatoka katika hii dunia, lakini yeye amebakisha ndani ya hii dunia yake ujra ama amal ambayo kwamba yenye kumpelekea yeye kila siku ujra yake. Ma hadhihi saba allati talhaqu al-insanu hasanatuha ba'da mautihi, hizi amali gani? Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutuambia katika hii hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Ibn Majah, anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna mimma yalhaqu al-mu'minu min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa mtu baada ya kifo yake katika hii dunia ameondoka, amali ambayo kwamba itakayemfikia huko kaburini, ikhwata, anasema ni amali aina saba. Na ni zipi hizi amali? Ni amali aina gani ndio mja afanye aibakishe ndani ya hii dunia? Hiyo amali atakuwa ni mwenye kuandikiwa akaunti yake ya akhera bado ikawa ni yenye kuingia kila siku, wakati yeye tayari ameshatoka katika hii dunia. Wa hadhihi la ya'maluha illa man kana lahu malun kathir, kwani hii amali ambazo kwamba ni amali aina saba, hakuna amali kama hii, hakuna mtu anayefanya isipokuwa yule ambaye kwamba Mungu alimjalia mali. Ni amali kama hiyo, au ghinan wasi, ama mtu ambaye kwamba alikuwa tajiri ya kupindukia, au tharaan adhim, ama akawa mtu ako na sehemu ambayo kwamba yeye ameweka vitu fulani ambayo kwamba yenye kumuingizia income yake. Bimaana anna al-insan adi la yastati, kwa namna ambayo kwamba mtu wa kawaida hawezi akayafanya hayo mambo, la, sio vitu kama hivyo. Ikhwata al-gharra. Amma anna hadhihi sab'a kulla insani yastati an yataqarraba ila Allah ta'ala biha. Hii amali kama hii, kila mja, kila mtu ambaye kwamba anayetamka shahada la ilaha illa Allah ako na uwezo wa kujikaribishia na amali kama haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili hata akikufa matendo yake mazuri yasiwe yakawa ni yenye kukatika katika hii dunia. Yeye amekufa, anahesabiwa yale ambayo kwamba aliyefanya, lakini bado kutoka kwa dunia ako na rasilimali ambayo kwamba inamkujia huko ambapo yeye aliko. Ikhwata al-gharra. Qala alayhi salatu wassalam, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa inna mimma yalhaqu almu'minu min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema hakika mja amali ambayo kwamba itakayokuja kumfikia yeye ndani ya hiyo kabri yake baada ya kifo kwake, amali ya kwanza anasema ilman nasharahu, mtu akawa ako na ilmu, yani amejifundisha dini, hiyo ilmu yake akawa ni mwenye kutumia, akawa ni mwenye kujaribu kunufaisha nayo umma. Ikhwata al-gharra. Ya pili anasema wa waladan salihan tarakahu, ama mtoto ambao kwamba ni mwema ameiacha ndani ya hii dunia. Ya kwanza mtu ambao kwamba ako na ilmu ya dini akawa anatoa ile ilmu, yani anafundisha watu, anafundisha watoto wake, familia yake nyumbani, hadi marafiki zake, popote ambapo kwamba yeye anaenda chenye yeye anajua katika hii dini anajaribu kuifikisha. Anategemea hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam inayosema balighu anni wala aya, ile moja ambayo kwamba unajua fikishia nayo. Yeye akawa anatembea na mambo kama hayo. Mtu wa pili ameacha mtoto mzuri ndani ya hii dunia, mtoto ambaye kwamba anajua Mungu wake. Ikhwatal gharra. Imma thalithan wa mushafan warathahu, mtu wa tatu ambao kwamba yeye ile amali ya tatu ambayo kwamba inamfikia mtu huko kaburini kwake ni mtu ambaye kwamba aliyerithisha Qur'an, yani akachukua mushaf akawa anampea mtu, yule mtu akawa anasoma ile Qur'an, yeye amekufa, lakini Qur'an bado ingali ikawa ni yenye kusomwa katika hii dunia. Ikhwatal gharra, ya nne tunaambiwa Au masjidan bana, ama yule ambao kwamba aliyejenga msikiti. Maadamu watu wanaswali ndani ya hiyo msikiti na jengo ya msikiti bado ingali imesimama, yeye huko aliko bado akawa ni mwenye kupata thawabu ya wale ambao kwamba wenye kuswaliji ndani ya hiyo msikiti. Ikhwatal ghara. Au baitan libni sabili bana, ama mtu akawa anajengea mtu ambao kwamba yeye hakuwa na uwezo, yani ibni sabili, mtu ambao kwamba ni mpita njia, yani maisha yake ikawa ni ngumu kabisa. Na hapo ndani tunaweza ikawa mtu mpita njia yeye hana pa kwenda, ukaona ukamsikitikia, unamwambia kwa kuwa kuja lala kwangu leo kwangu nyumbani, kesho utakuwa ni mwenye kwenda. Thawabu hiyo pia nayo itakuwa ni yenye kukufikia huko ambapo kwamba yeye uliko. Ikhwatal ghara. Ama ukawa unaambia huyu mtu akawa ni mpita njia, hana pa kwenda, ni maskini hoya aye, ukaambia kwa kuwa chukua hii, jaribu, nimekupea kaardhi kidogo hivyo, jenga nyumba yako hapo, utakuwa ni mwenye kuishi, ujira yake pia nayo itakuwa ni yenye kukufikia huko. Ikhwatal ghara. Au naharan ajra, ama mtu akawa ni mwenye kuchimba mto ama maji kama kisima, watu wanapata kukunywa maji kama yale kila siku, ama kwamba yale maji yatakuwa ni yenye kutumika, huyu mtu ujira yake itakuwa ni yenye kumfikia huko ambapo yeye aliko. Ikhwatal ghara. Au tasaddaqa biha, au tasaddaqa biha fi hayatihi, ama huyu mtu akawa ni mwenye kutoa sadaka fulani ndani ya uhai wake, alikuwa kwa hai ndani ya hii dunia akatoa sadaka chenye aliyesaidia nayo huyo mtu, huyo mtu akawa ni mwenye kufanyia nayo biashara yake, ikawa ni yenye kuja kumnufaisha yeye kesho. The more yule mtu anaishi na maisha ambayo kwamba ulimwanzishia, kila siku ujira wake utakuwa ni mwenye kupata huko ambapo uliko. Ikhwatal ghara. Awaluha qal Rasul sallallahu alaihi wasallam, katika haya mambo saba ya kwanza aliyeanza nayo ilman nasharahu, ilma ambayo kwamba mja amejaribu kuieneza. Ikhwatal ghara. Idha kunta aliman au taliban, mtu akawa mimi pengine alikuwa anajua dini yake, ama mwanafunzi anajifundisha dini yake. Ikhwatal ghara, fanashara shay'an min al-ilm, ile kidogo ambacho kwamba aliyejua yule sheikh ama huyu mtoto ambaye kwamba anajifunza kile kidogo ambacho kwamba yeye aliyejifunza, akawa ni mwenye kujaribu kufunza pia na wengine wasiojua. Au lam takun, ama sio hivyo, sio sheikh wala sio mwenye kujifundisha, yani yeye sio mwanafunzi wala sio mwalimu wa dini, haelewi chochote yoyote, lakini huyo mtu harisun biiblaghi lima sami, lakini yeye ni mtu ambaye kwamba ako na pupa kidogo ambacho kwamba anaijua yeye, anataka mwenzake pia naye ajue. Si wewe tu uwe ali peke yake, la hasha. Ama yule ambaye kwamba ako katika njia ya madrasa anasoma, la hasha. Kidogo ambacho kwamba huyu mtu amejua hadithi moja, yeye anasema mimi nimejua hii, lazima rafiki yangu pia naye ajue, lazima mtoto wangu ajue, lazima mke wangu ajue, lazima wazazi wangu wajue, marafiki ambao kwamba niko nao lazima wajue chenye ambao kwamba mimi nimejua. Hiyo kidogo ambacho kwamba ulikuwa unajua umefikisha, yule akajifunza kutoka kwako, the more yule mtu anatumia hicho ambacho kwamba ulimfundisha ndani ya hii dunia, hiyo thawabu yake itakuwa ni yenye kukufikia huko. Ikhwatal ghara. Kantakul, kama vile mtu akawa anamwambia lisahibihi, kumwambia rafiki yake, wazamilihi, ama familia yake. Ikhwatal ghara, qal, anamwambia kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, yani akawa anamfikisha hadithi moja aliyojua, ama aya ya Qur'ani ile moja aliyojua, ama dua ile kidogo ambayo kwamba amejifunza, ama kauli ya ulama ambayo kwamba yeye aliyesikia Sheikh fulani alikuwa anatoa mawaidha, yeye hakuwa ndani ya juma tu peke yake kimwilimwili, alikuwa mpaka kiakili, akashika neno moja, hiyo neno moja alipotoka naye alienda kufunza, kile alichofunza itakuwa ni yenye kumfikia huko. Ikhwatal ghara. Ni kama vile mtu atakapokuwa anamwambia kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani yeye alisikia hadith kwa Sheikh, alikuwa hapo juu ya mimbar anatoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akajifunza hiyo, alipotoka naye alienda kufunza mwingine, kama vile anamwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafiki yangu, ndugu yangu, mke wangu, watoto wangu, babangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man qaraa qul huwallahu ahad ashara marratin bana Allahu lahu baytan fil janna. Yani akawa anamwambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yeyote atakayesema qul huwallahu ahad, yani atakayesoma qul huwallahu ahad mara 10, huyo mtu anajengewa nyumba ndani ya pepo. Yani hadithi moja peke yake amesikia, akawa ni mwenye kufikisha kwa yule ambaye kwamba hajasikia. Sasa yule ambaye kwamba aliyesikia kutoka kwako, Yeye akawa ni mwenye kufanya hiyo kila siku, anasoma qul huwallahu ahad, yeye anajengewa nyumba ndani ya pepo na wewe unajengewa nyumba ndani ya pepo. Ikhwata yako ulijengewa wakati pale ambapo kwamba umejifunza, alafu unajengewa mara nyingine, yule mtu akawe naye anafunza, yule anayefunza akisema unajengewa nyumba, na yeye amefunza mwingine, yule mwingine pia naye akisema, wewe bado utakuwa na silsila ya thawabu kama hizo. Umekufa, lakini maadamu ile ilmu bado inaendelea ndani ya hii dunia, huko ambapo wewe uko, ile ujira kama hiyo itakuwa ni yenye kufikia wewe. Hadha ilmun nashartahu, wakati hiyo ile hadithi moja umefikisha, hiyo itakuwa ni ilmu tayari, wewe utakuwa umejaribu kufunza mwingine ambao kwamba hakuwa anajua. Kulla man biilmihi, kulla man ya'malu bihi hatta ba'da mautik yakunu laka min hasanatihi, yoyote ambayo kwamba atakayefanyia kazi hadithi kama hiyo moja, ama neno yoyote ambayo kwamba iwe aya moja ya Qur'an au dua fulani ambayo kwamba wewe ulikuwa unaijua mwingine ajue ukamfunza, ama maneno fulani ambayo kwamba ni ya kheri, wewe utakuwa ni mwenye kufunza hata baada ya kukufa kwako ndani ya hii dunia. Umezikwa, uishi miaka 1000 ndani ya hiyo kabri, ila kiyama saa, mpaka kiyama isimame, wewe ujira yako bado ungali unalipwa ndani ya hiyo kabri yako, wakati wewe umeshatoka katika hii dunia. Ikhwatal ghara, walau ahadun allamahu lighairihi, hivyo hivyo hadithi kama hiyo, ama kile kidogo ambayo wewe umefunza mwingine, huyo ambao uliomfunza pia naye akaenda kufunza mwingine. Ikhwatal ghara, kulla man taallama ahadan min hadhihi alilm alladhi kharaja minka anta hatta wa anta mayitun la yazalu al-ajru yajri alayk. Ikhwata al-gharra, tunaambiwa kwa kuwa ile moja ambayo kwamba uliyofunza, huyu akawa naye amefunza mwingine, yule amefunza mwingine, yule amefunza mwingine, hivyo silsila wao wakawa wanafunzana. Na hii ilmu awali yake ilitoka kwako wewe ndio ulioanza kufunza mtu fulani, na wewe umesikia kwa shekhe fulani, yule amesikia. Hiyo silsila itakuwa ni yenye kufuatana. Wewe uliofunza unapata thawabu kutoka kwa huyu uliyomfunza, na yeye pia naye amefunza mwingine, yule thawabu yake atapewa huyu, na wewe pia nayo mwingine aliyefunza mwingine, hivyo hivyo itakuwa ni yenye kwenda. Wamekufa huko katika hii dunia, lakini ni sawasawa na yule ambaye ako uhai bado anafanya matendo mazuri ya ikhwata. Au lam ikhwata al-gharra, tunaambiwa ama katika hiyo wewe umechukua tu simu ka message umeandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine hujui hata matni yake ya Kiarabu, bali unajua kwa kuwa Sheikh amesema hivi na umeshika ile Kiswahili peke yake, wewe utakuwa ni yenye kuandika ndani ya simu yako ukatuma kwa grupu ya WhatsApp, na ile grupu ambayo kwamba ulioandikia ndani wakasoma watu 2, 3, 10. Kila yule ambaye kwamba atakayesoma na akafahamu, yule akachukua hiyo maneno yako akafanya nayo kazi ile ya kusoma kwake, wewe umepata thawabu, na yeye akijiendeleza nayo utapata thawabu kwa kila siku ile ambayo kwamba atakayotumia, na yeye akifunza mwingine hivyo hivyo, silsila itakuwa ni yenye kuenda. Wewe uko ndani ya kabri yako, lakini amali yako bado ingali itaendelea ndani ya hii dunia yako ya kutazama. Mfano ni kama vile mtu atakuwa ni mwenye kuchukua simu yake aandike kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam inasema, wanamwambia mtu kwa kuwa ama ndani ya group anatuma ya kuwa ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala subhanallah wa bihamdihi ghurisat lahu nakhla fil janna. Yani mfano unaandika kwa kuwa yoyote ambaye kwamba atakayesema subhanallah wa bihamdihi ndani ya pepo yake ana wekewa, yani anaoteshewa mti wa tende, yani inapandwa ndani ya pepo yako huyo mtu mti wa mtende. Sasa hiyo hadithi moja peke yake, mwingine akawa pia naye anamwambia mwingine, wao wakawa ni wenye kuratili kila siku subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, huyo amefunza huyo subhanallah wa bihamdi, wewe utakuwa unapata kila siku, utakuwa ni mwenye kuoteshewa ndani ya janna yako. Na yote ambayo kwamba alioteshewa ndani ya janna yake mti wa mtende kwa sababu yake yeye, wewe unafikiria huyu mtu awache janna aliyewekewa aende motoni? Hizi ni fawaid ambazo kwamba zinapatikana minan ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapea hawa waja wake. Wa arsalataha abara ayi wasila, hiyo message kama hiyo ukatuma kwa njia yote ambayo kwamba bora imefikia na watu wakasoma kwa namna yote ambayo kwamba utakayotumia, Ujira kama hiyo itakuwa ni yenye kukufikia. Fa in kulla man qalaha yakunu laka mithlu ajrihi, kwa sababu kila atakayeongea, kila atakayejifunza kile kidogo ambacho kwamba wewe ulimfunza atakuwa ni mwenye kupata ujira yake. Wewe utakuwa ni mwenye kupata ujira yake sawa sawa na yule ambaye kwamba aliyefanyia kazi kama hiyo. Waruba ba'dun katabaha wa allaqaha fi jidari almasajid, huenda katika yale maneno ambayo kwamba wewe utakuwa ni mwenye kufunza, mwingine akachukua akaenda akatoa kopi akaweka katika bodi za misikiti, mwingine anapita hapa, yeye hakutuma kwa WhatsApp, pengine WhatsApp watu ambao kwamba aliokuwa nayo ni wachache, lakini ya siku ya Juma amebandika pale, wangapi waliopita pale watakuwa ni wenye kusoma, na kila yule aliyejifunza kutokana na yale kidogo uliyoweka. Kwa dini ni rahisi. Kama hii ndio wasila ambayo kama mtu thawabu inamfikia, kwa nini wewe uingie motoni kwa talara kutokana na yale makosa unayofanya? Fa innahu yakunu laka mithla ajrihi, na hii yote wewe utakuwa ni mwenye kupata sawa sawa na malipo yule mtu ambaye kwamba alikuwa anailipa. Au nashara al-adhkar, ambao ukawa ni mwenye kuandika, mfano ambao unamfunza mtu ambao unaandika kutuba katika group, ambao ukawa ni mwenye kuweka katika ukuta adhkar zani dhikri, wewe utakuwa ni mwenye kufunza mtu. Mtu akitoka ndani ya msikiti atasema namna gani, akiingia ndani ya msikiti atasema namna gani, ukiingia choo utasema namna gani, ukitoka, ukiingia ndani ya nyumba, ile dua ya adhan, mtu akimaliza adhan itakapoisha mtu anasema nini? Hayo yote utakuwa ni mwenye kuiweka. Sio yule alim peke yake aliyejua dini ndio atakuwa ni mwenye kujukumika kufunza. Hata mimi na wewe ambao kwamba hukuenda madrasa, kile kidogo ambacho kwamba umejua uliosikia, uwe ni mwenye uko na jukumu ya kufikisha, na the more uko na jukumu ya kufikisha ndivyo utakuwa ni mwenye kupata ujira yake. Ikhwata shiraun, ama ukawa ni mwenye kununua rasail, yani makaratasi hizi ambazo kwamba zimeandikwa andikwa dua, unaenda huko kwa kompyuta unachapishiwa, unatoa, unaweka hapo. Hizo zote ni ujira ambazo kwamba itakuwa ni yenye kukufikia hata baada ya kifo yako ndani ya kabri yako. Ikhwata miongoni mwa ahkam at-tahara, watu wengine hata wajui udhu ni nini, hajui namna ya kutawadha. Wewe umeenda kuchapisha namna ambayo kama mtu anafaa kutawadha, kapicha fulani umekuja umeiweka pale, mwingine ameona hapo amejifunza. Alikuwa anaona haya kwenda kuuliza sheikh, mimi hivi na navyotawadhi itakuwa ni sawa sawa, lakini wewe umetoa system nzuri ambayo kwamba ya kumfunza yeye, hajaenda kufunzwa na sheikh, haoni haya, ni kuangalia pale atakuwa amejifunza. Demo anatumia ile udhu uliomfunza kwa ile makaratasi uliyoweka, wewe utakuwa ni mwenye kupata thawabu yako, maadamu yule mtu ako hai ndani ya hii dunia akifunza watoto wake, watoto wakafunza mawatoto zao, hivyo silsila ikienda, wewe bado ungali thawabu ndani ya kabri yako ya fatara. Au ukawa unatoa nuskha, yani vitabu vya dini, wewe ukaona kwa sababu mashaikh asli ambaye sisi tuko mashaikh kuweza kununua mujalladati itakuwa ni kibarua kubwa sana. Sasa itakuwa ni yenye kudanganywa na hizi internet. Mtu atakuwa ni mwenye kutoa fatwa ambaye hata iko shida inayompelekea nini, kitabu unauzwa 10,000, huyu mtu hatakuwa na uwezo kama hiyo. Angepata hiyo kitabu yeye anaielewa kuisoma, lakini kupata hiyo kitabu kwake itakuwa ni shida, sababu hataweza afford kununua vitabu kama hivyo. Wewe unaenda pale Isli ukanunulia hiyo kitabu, Sheikh unamwambia kukuwa unatarajia kitabu ile gani unapenda sana ungepata, yeye akawa ni mwenye kukwambia, utakuwa ni mwenye kumletea mjallad kama hiyo. Elimu gani yule mtu atapea hiyo umma? Ilmu gani yule mtu atajaribu kuisambaza ndani ya hiyo umma? Kauli gani ataitoa katika hiyo kitabu akajaribu kuipea hiyo umma? Umma watajinufaisha kiasi gani kutokana na kile kitabu? Yeye hakuwa na uwezo wa kununua, lakini wewe ndio sababu yeye elimu kuifikia watu. Kauli kama hizi wallahi a'zam, ndani ya kabri yako utakuwa ni mwenye kupata shida yoyote, sababu kila siku ujira kama hizo zitakuwa ni yenye kukufikia huko ambapo iko. Ikhwata, hii ndio dhuhra ambayo kwamba mtu anahitajika awe ni mwenye kuiweka katika rasilimali yake ya akhera. Ikhwata, ama hivyo hivyo kutokuwa na uwezo wa kuenda kuinunua vitabu kama hivyo, lakini uko na kompyuta, uko na hizo vitu ile ambayo kwamba inaweza kutoa karatasi, unaambia kwa sheikh, kitabu gani wewe ungeipenda? Anakuambia ile jina, unaenda kuigoogle, unaenda kuitolea kama karatasi hivyo. Ukwenda kununua, pengine karatasi utanunua kwa pesa kidogo. Yule hatakuwa na uwezo kama hiyo, wewe Utakuwa ni mwenye kumsaidia kiasi gani yule mtu atakuwa ni mwenye kuiendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chanzo ni wewe ambao kwamba uliomsaidia juu ya kuiendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukawa ni mwenye kuitoa kitabu kama Qur'an, yani ukawa ni mwenye kuja madrasa kuwagawanyia na ile shida ambayo kwamba ikhwa, katika jila ambayo sisi tuko, hizi zama ambayo kwamba sisi tuko, hii utamaduni ambao kwamba sisi tuko ndani yake. Mtoto atamwambia kukua, mwambie mama ama baba, mwambie wewe huna Qur'an, yeye atakupigia na mwambie kukua, Sheikh, si mtoto wangu mpe juzu, Sheikh, si mtoto wangu mpe Qur'an. Yule ambaye kwamba alileta hiyo Qur'an ndani ya msikiti, nini alikuwa anapenda yeye Qur'an ifike hapo? Na wewe kwa nini hutaki hiyo khairi? Inasemekana siku moja kulikuwa na jamaa, yani kijana, mtu ako na ndugu yake mtoto mdogo, yeye hajabahatika kusoma Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuenda madrasa, lakini kwa sababu ile namna tarbia walielelewa na wazazi wake, ako na ndugu, wazazi wamefariki, yeye ndo aliachiwa. Sasa yeye ndo baba, yeye ndo mama, anatafutia yule mtoto. Chenye anafanya ni nini? Asubuhi juu yeye anaenda zake kazini, anachukua mtoto anafikisha yeye madrasa, ndio ili jioni akitoka ampitie mtoto achukue. Hivyo ndivyo system yeye alikuwa anafanya. Huyu sasa mtoto akakuwa akasoma, amekuwa hafidh, huyu akafa. Siku alikufa alienda kuzikwa. Baada ya miaka 30 ndio inakuja ile mujtama ama ile jira ambayo kwamba iliyokuwa wakati hiyo wanapitisha katika ile kabri ya zamani imejaa, wanataka kuijenga barabara hapo, ile amwat ambazo kwamba mfupa zilikuwa hapo yote ikawa ni yenye kufukiliwa iende ipelekwe sehemu kama pale. Yule mtu kabri yake kuchimbwa, anapatikana ni jinsi ambayo kwamba yeye alivyozikwa siku ile ya kwanza, nguo yake haijafanyika chochote, venye yeye aliko ndivyo hivyo kwamba aliyoko, hakuna chochote iliyobadilika kutoka kwake. Watu walishangaa, huyo mtu ni nani? Cha kwanza ametoka ukoo gani? Nini ilifanyika mpaka huyo mtu hapo? Ikapigwa hapo, ndipo ikapatikana huyu mtu ni katika ukoo fulani. Ikafuata yule ndugu hapo hai, aliulizwa nini ndugu yako alikuwa anafanya? Asema ndugu yangu ni jahili, hata Qur'an hajui hata kusoma hiyo Qur'an yenyewe, pengine anajua Fatiha na Qul huwallahu, hapo ndipo sehemu yeye iliishia, lakini nini ilimfanya yeye akuwe hivi? Anasema maybe pengine alikuwa akinichukua mimi akinipeleka mimi madrasa. Angalia ile hatua yake peke yake chenye ilimfikisha. Lakini mimi na wewe hata Qur'an kununulia yule mtoto itakuwa ni kibarua, wacha kufikisha yule mtoto huko ambapo angefaa kunufaika. Ikhwata al-ghara, fa innahu yakunu laka ajra mithla, hivyo yote utakuwa ni mwenye kupata ujira siku ambapo wewe umekufa, ile ujira bado itakuwa ni yenye kukufikia huko ambapo wewe uliko. Ikhwata al-gharra, tunaambiwa hivyo hivyo ukawa umefanya tabaa kama hiyo, ukapeleka ama mashafu, ukawa ni wenye kugawanyia watoto huko madrasa. Yule mtoto Qur'an anakatakata ikawa ni yenye kukatika katika, mara nyingi ikawa ni yenye kuchomwa, lakini aya ngapi ndani ya ile Qur'an yako ameiweka ndani ya akili yake? Qur'an imekatika, imeondoka, lakini ile aya ngapi iko ndani ya hiyo akili yake? Na hiyo aya ambayo yeye atakuja kufunza wale wenzake hapo nyuma yake, watoto wake na maisha ambayo venye itakayoendelea. Sasa kile ambacho kwamba atakayetumia kufunza wewe uliko huko, kila siku utakuwa ni mwenye kupata ujira yake. Ikhwata al-ghara, ndio tunaambiwa kwa kuwa yakunu laka fi mizani hasanatik mithla ajrihi, hiyo yote katika mizani ya hasanati yako utakuwa ni mwenye kupata ujira yake ndani ya hiyo kabri yake, kabri yako. Ikhwata al-ghara, miongoni mwa yale ambayo kwamba inahitajika mtu awe anayafanya kesho akhira yako ama ndani ya kabri yako iwe yenye kukufikia, ikhwata al-ghara, ni tarbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya pili, au waladan salihan tarakahu, ama mtoto mzuri umeiacha ndani ya hii dunia. Kila mmoja wetu, fakulluna yatamanna an yasira ibnahu au bintahu an takuni saliha. Hakuna mmoja wetu ambaye hataki mtoto wake akuwe mtoto mzuri. Kila mmoja anatamani sana mtoto wake akuwe mtoto mzuri, isipokuwa ni zile njia ambazo kwamba tunatumia ili wakuwe hao watoto wazuri.
Zile njia ambazo kwamba sisi tunaitumia ili hao watoto wakuwe watoto wazuri, hiyo peke yake ndio itakuwa ni tofauti. Lakini kila mmoja anapigania nafsi yake, anajaribu ile kiasi ambayo kwamba anaiweza ili mtoto akuwe mtoto mzuri, lakini ile njia ambayo kwamba mtu anaitumia, hapo ndipo itakuwa na utofauti aina fulani. Miongoni mwa yale ambayo kwamba inafanya yule mtoto akuwe mtoto mzuri, ikhwata ghara, fa awwal ma yaj'alu aulad, kile ya kwanza ambayo kwamba inayefanya yule mtoto wako akuwe saliha, mtoto mzuri, adua, ni kumwombea yule mtoto. Step ya kwanza ambayo kwamba inayefanya yule mtoto wako akuwe mtoto mzuri, ndio ukitoka katika hii dunia, yule mtoto amebaki katika hii dunia, iwe ndio sababu ya wewe kupata thawabu yake ndani ya kaburi yako. Ya kwanza sababu yake ni dua, ikhwata ghara, wewe kukithirisha kumwombea yule mtoto wako ile dua ambazo kwamba inahitajika wewe kumwombea, ikhwata ghara. Min fawri wiladatihim wa min qabli wiladatihim. Na hizi dua inafaa mtu aanzie kabla yule mtoto kuingia mimba yake ndani ya tumbo ya mama mpaka pale yule mtoto atakapozaliwa, bado aendeleze dua ya kumwombea mtoto wake. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anatuambia katika dua ya Maryam alayhi salatu wassalam, anasema kwa kuwa Ummi Maryam, mamake Maryam, yani Maryam ni mamake Nabii Isa alayhi salatu wassalam, mamake ambaye kwamba ndio alimzaa mama yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alikuwa akiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Dua penye inaanzia gani? Yani jadda yake Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa akiombea mtoto wake pamoja na mjukuu wake ambao kwamba atakayekuja. Alikuwa anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia wa inni u'idhuha bik, ya Rab, mimi nakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo mtoto wangu mjalie akuwe ni mtoto ambao kwamba hatopatikana msukosuko, shetani, vitu kama hivyo. Wa dhurriyataha, sio peke yake huyu msichana wangu, yani baada ya kujifungua amejifungua msichana ambaye ni Maryam, anamuombea Maryam Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde, na hivyo hivyo mtoto wake, watoto wa Maryam pia nao wakuje walindwe. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia ile dua ya Maryam, akawa ni yenye dua mustajaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamake Maryam dua yake ilikubaliwa, Maryam akaja akawa ni mwanamke ambaye kwamba aliyokuwa mwema kabisa, mpaka akaja akazaa nabii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Wale watu wema ni watu aina gani? Ni wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kusema rabbana hab lana, ya Rabbi tupe sisi, min azwajina, wake, wa dhurriyatina, na watoto, qurrata a'yun, ni wale ambao kwamba wenye kupendeza, yani watoto wazuri, mke mzuri, yani dua ya watu wema ilikuwa ni namna kama hiyo. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ile aya ya kuamrisha sote tutii wazazi, tuwatendee wazazi wetu wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza silsila kama hiyo anasema miongoni mwa wale watu wema ni wale watu ambao kwamba watakayefika adli hata ya uzeni mwao miaka 40 imegonga, wao wakawa ni wenye kulilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi nifahamishe namna gani mimi nitakuwa ni mwenye kukushukuru, namna gani ambao kwamba nitakayefanya niweze kuwatendea wazazi wangu wema, hata pia nayo waaslih li, nitengeze mimi na pamoja na watoto ambao kwamba nitakayowapata. Hivyo hivyo ikhwata al-gharra, Ibrahim alayhi salatu wasalam anasema rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati. Ibrahim anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab nijalie mimi miongoni mwa wale wenye kusimamisha swala Na watoto wangu pia nayo. Yani anajiombea na pia watoto pia nayo. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambacho kwamba inahitajika. Said ibn Jubair, hii ni sahaba miongoni mwa sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kuwa siku moja iko mtu alikuwa anamtafuta Said ibn Jubair, alipita kwake hajapata Said, anakuja hapo msikitini, anasikia Said ako hapo msikitini. Alipokuja anapata Said anaswali, alisimama pale akasubiri. Huyu Said akasujudu muda mrefu sana. Huyu mtu alisimama pale muda mrefu. Baada ya Said kupiga salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, alisogea asema, bwana, mimi nimekungojea sana. Anasema kwa kuwa mimi narefusha hii swala kwa sababu huyo mtoto. Yani kulikuwa na kijana alikuwa anakaa kona ya misikiti hapa. Said anamwambia, unaona yule mtoto, mimi nasujudu kwa urefu zaidi kwa sababu huyo mtoto. Namuombea Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze na ajalie katika wale watu wema. Ikhwatul gharra, hiyo ndio chenye hapo kwamba inahitajika mtu awe ni mwenye kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala watoto wake. Ima lingine ambapo kwamba tutakaimalizia kwa sababu muda tumeshindwa kuiendeleza, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema au mashafan yuwarithuhu, ama mtu akarithisha mashaf, yani Qur'an akachukua akaweza akairithisha mtu, iwe ya tarjuma, yani Qur'an iliyotafsiriwa Kiswahili peke yake ama Kizungu peke yake, akachukua akaenda kumpea mtu ambaye kwamba hajui kusoma, huyu mtu akanufaika nayo. Wima balagha, na kile ambapo kwamba kisa tutakayemalizia tuliosikia, kulikuwa na mtu ambaye kwamba alikuwa ni mgeni, alikuja katika mji fulani. Atakukuja katika hiyo mji, alikuja akalala kwa loji fulani. Asubuhi kuamka akapata yule msichana ambaye kwamba amesafisha safisha hiyo area, akamuita akampea Qur'an ambayo kwamba imetafsiriwa kwa lugha yao. Anaambia kwa kuwa chukua hii soma, huenda ukanufaika nayo. Yule msichana akachukua, lakini anaambia kabla ya kuenda kidogo, hii ni kitabu yetu sisi kama Waislamu na tunaithamini, ni kitabu ambacho kwamba ingekuwa na heshima kubwa zaidi. Akamwambia, akamfunza namna ya kutumia hiyo kitabu. Yule msichana akachukua hiyo kitabu akaenda nayo nyumbani. Kufika nyumbani, ya kwanza kuingia, alimwambia mume wake, mume wangu, unaona hii kitabu ambayo niko nayo, hiki kitabu usijaribu kuikaribia na usijaribu kuigusa. Kaambia kwa nini? Sema hii kitabu mimi nimepewa na mtu, naona huyu mtu alikuwa na heshima yake na adabu yake, anaonekana ni mtu ambaye kwamba ako na tabia nzuri, na huyo mtu chenye ameniambia nichukue hii kitabu nisome, huenda nitajifunza kitu ndani yake, lakini alinipea masharti fulani, asema hii kitabu inahusu dini yake na hakuna mtu yoyote ambaye anastahili kuishika hii kitabu. Akanifunza namna ambayo kwamba anafaa kuitumia hii kitabu. Tafadhali na kuomba usijaribu kuikaribia hii kitabu. Akaichukua akaenda kuiweka sehemu ambayo kwamba iko juu, mtoto hawezi kuikaribia. Yule baada ya muda fulani ametoka ameenda kwa shughuli yake. Yule mwanamke akaangalia hivi akasema, nataka kujua nini iko ndani ya kitabu. Kwa nini huyu mwanamke kuingia tu ameanzana nayo? Alienda kuchukua hiyo kitabu. Naye ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba wanaichukia Uislamu kabisa kabisa. Kuichukua ameanza kuifungua sura, alianzia nayo ni Bakara. Ile sehemu macho ilianza kusoma ikasema, hadha alkitab la raiba fihi, hii kitabu hakuna shaka ndani yake. Akashangaa. Tunapojua kitabu mwandishi yote akiandika huanga anaandika namba yake hapo kando, anasema kwa kuwa mimi ni mwanadamu, kuna uwezekano utapata kosa ndani, ukiona kosa nisamehe tu, namba yangu pia nayo ndio hiyo, sehemu yote unahitajia iwe imerekebishwa, nipigie, tutarekebisha. Yeye anajua hivyo ndivyo mwanadamu anafaa kufanya. Hiki kitabu ambacho kwamba yenyewe inaongea mwandishi yake anasema hakuna shaka ndani yake, ni kitabu aina gani? Sasa akili yake inakuja, lazima niitoe kosa ambayo kwamba iko hapa ndani. Anaanza kuisoma sasa moja baada moja, anaangalia ile mke atakapokuwa karibu kurudi anarudisha, lakini anajua wapi amekomea. Sasa yake ni nini? Anatafuta kosa iko wapi ndio aweze kuitoa kosa ndani ya kitabu yenyewe, lakini tayari ashaielewa hii kitabu inahusu Waislamu. Alisoma hiyo kitabu akiwa anaendelea kutafuta kosa mpaka anamaliza. Kumaliza anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule aliyepea huyo msichana ako wapi? Ameshaenda, hajui. Yeye anafikiria msichana ndio asaidike na hii kitabu aweze kusilimu, lakini aliyesilimu ni nani? Fakef ujira yule mtu ambaye kwamba aliyesimama aliyesema la ilaha illa Allah, kwa sababu wewe kitabu ambapo kwamba uliompea huyo mtu.
Itakuwa ni yenye kumfikia huyo ambao kwamba aliyewacha hii dunia ndani ya kabri yake. Ikhwata,